Karibu tena viwanjani. Ni kwamba baada ya maandalizi ya michuano ya soka iliyopelekea washindi kuzawadiwa mandazi na chai ya maziwa, vijana wenyeji wa kijiji cha Konjera katika wadi ya Marachi Kaskazini wameandaa tena awamu ya pili ya michuano hiyo kwa lengo la kuwaleta pamoja vijana na kuwaaga wanafunzi wanapojiandaa kurejea shuleni. Alihudhuria hafla hiyo Jeremy Omondi na hapa taarifa yake.
Tofauti na hafla za michezo zenye ufadhili mkubwa na zawadi nononono kwa washindi, kipute hiki cha ushirikiano wa vijana wa hapa kijijini kimewavutia vijana wengi licha ya zawadi kuwa chai ya maziwa na maandazi. Kwa mujibu wa vijana hawa, mashindano haya yamekuwa yenye manufaa hasa kwa wanafunzi kutoka kijiji hicho.
Kwa ajili ya mpango huu wa back to school, tunahakikisha kwamba pia tunakuwa at least na chakula ambacho vijana wanakula, kinaleta umoja. Mara mingi chakula kinaleta umoja, watu pamoja. Kwa hivyo lengo letu ni hilo, tuhakikishe kwamba vijana wanakuwa pamoja ili kazi yetu ama kazi yao ikuwe rahisi.
Inafanya vijana wanachangamuka na wanatuonyesha talanta zao. Inawapa bidii pia wanaporudi shuleni waweze kuendelea na mazoezi yao jinsi ambavyo walikuwa wanafanya wakiwa hapa.
Hii ikiwa ni awamu ya pili ya mashindano haya maarufu kama kipute cha maandazi. Lengo kuu ni kuwaleta pamoja vijana kijijini humu na kuaga wanafunzi.
Leisure yetu tumeweza kufurahia leisure yetu, tujaenda katika mihadarati mambo kadhalika. Alafu pia zoezi muhimu, tumepunguza stress, alafu na ki healthy in healthy tuko pia conditions zetu za health ziko poa kwa hii zoezi.
Tunafurahia kwa uandalizi wa hii michezo siku ya leo. Tumekuja pamoja kama vijana, wazee na wale watoto chipukizi ambao wana talanta ya kucheza mpira ili tukaendeleza talanta yetu ya football.
Na tunahakikisha kwamba hawa vijana hawakui na shida yoyote, ama wakiwa wanakuwa vijana ambao wako na heshima kwa wazazi hata kwa vijana wenzao.
Licha ya kipute cha maandazi kuwa na malengo zaidi, changamoto zinazidi kujitokeza katika malengo hayo, na vijana hawa wanawaomba wahisani kujitokeza ili kuwapiga jeki.
Kumekuwa na changamoto mingi, hata ukiangalia kama saizi vijana wengi wamecheza hawana hata viatu. So baada ya mchuano kama hii vijana wanapata wako na injuries kidogo kidogo za hapa na pale. Kwa hivyo ile changamoto ambayo tunakutana nayo haswa wakati tunaandaa mashindano kama haya ni ile tunakosa mdhamini. So unapata kwamba watu wachezaji ama sisi tunanyima tu kwa ile hali kidogo ambayo tuko nayo ili kuhakikisha kwamba siku hii inapita ama inakamilika jinsi tumepanga.
Pia kwa viatu unaona ni kama player wengi hapa hatuna viatu. Tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata mfadhili mahali popote aweze kutusaidia viatu hapa tuweze kucheza ili tuwe sawa, miguu zetu zisiweze pata injury.
Kwa hivyo tunaomba tu mdhamini kama anaweza patikana akaweze kutusaidia vifaa ili tuhakikishe hawa vijana hawapotei ila wala hawapotezi wakati wao, kwa sababu wanapofanya hivyo itakuwa ni heshima katika kijiji chetu na kitahakikisha kwamba tumewakuza kwa njia ambayo inafaa.
Nikiwa kijijini Konjera, wadi ya Marachi Kaskazini na ubunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.